Na ndugu msikilizaji, kila kilichopo kwenye huu mkasa hakihusiani na ukweli, bali ni kazi ya sanaa. Majina ya mahali na majina ya wahusika yametumika kuwasilisha kazi ya fasihi tu. Kumbuka ni mkono wa Hassan Hey Mrisho. Unaweza kumpata kwa namba 0623 545 650. Simulizi Club unaweza kutupata kwa simu namba 0743 217 523. Nakaa na utathmini ulimwengu, nakaa na utazama ulimwengu, naona vijana tu, naona vijana, naona watu ambao sikukuwa nao, naona uzao uliozaliwa nikiwa jela, naona mazingira yaliyojengwa nikiwa jela. Batuli, the memory of moment. Ilikuwa jua la jioni likiendelea kupiga hodi magharibi. Nilikuwa na njaa, sitosahau njaa ya siku ile. Nilikuwa naishi maisha ya kwangu, pakavu tia mchuzi, bado patakuwa pakavu tu. Na ni mimi Roman Swai, nyumbani Moshi. Nilikuwa Morogoro katika kutafuta maisha. Nilifika kwa washikaji walionipa mchongo. Morogoro kazi ya shamba zinalipa kuliko. Walikuwa washikaji tuliokuwa nao, tukasoma nao, tukaishi nao mtaani. Wakaja kutoweka tu kimaajabu ajabu, na nilipokutana nao, mmoja alikuja kuona ndugu zake nyumbani. Nilichukua namba yake kama sehemu ya urafiki. Ukawa mwanzo wa kujuana na washikaji wengi tuliopotezana nao. Wote walikuwa Morogoro. Baada ya kufika Moro, walinipokea stendi. Walikuwa wamependeza kwa kweli. Walikuwa na mavazi mazuri mno, na nilipowaona ilinichukua sekunde kujiuliza, mbona mionekano yao na kazi ya shamba ziendani? Nilijiuliza Romani. Nilijiuliza huku nikizidi kutabasamu, kuficha mshangao wangu moyoni. Walipokea vibegi vyangu viwili, vibegi vilivyokuwa na nguo zisizofaa kuvaliwa mbele ya wenye hadhi. Waliniambia niwafuate. Waliongoza taratibu kuelekea kwenye gari. Gari ilikuwa rangi nyeupe nzuri ya kisasa. Nikazidi kujiuliza, kilimo gani wanachofanya hawa? Ama kilimo siku hizi kinalipa namna hii? Nikazidi kujiuliza, au wamekodi watu hawa wanawalimia mpaka naingia ndani ya gari na gari kuondoka. Sikuwa nimepata jibu sahihi la maswali yangu. Gari ilifunga breki kwenye nyumba yenye uzio wa kifahari mno, nyumba nilizozoea kuiona kwenye TV. La salale. Geti lilipofunguliwa nikazidi kushangaa zaidi. Mandhari ya ndani yalikuwa murua mno, mandhari barida wa baridi. Mpaka gari naingia ndani ya geti kufungwa, bado nilikuwa machokodo, akili kisoda, nimekuwa mshamba hatari. Ilisikika sauti ikiniambia, Roman, hivi vitu ni vya kawaida sana, tushuke utavizoea tu, hapa ndo nyumbani, haya ndo makazi yetu. Alikuwa Pauli Moshi, rafiki niliyekuwa naye tangu tukiwa watoto Moshi. Niligutuka kwenye mshangao wa ushamba, nikamtazama Pauli. Nilikutana na tabasamu tu, na mimi nikatabasamu, nikajikoholesha, nikashusha pumzi nzito. Nikatamka, Pauli, unajua najaribu kuwaza kama ipo siku nitakuwa na makazi murua kama haya. Kwa kweli nimeyapenda na nadhani ipo siku nitamiliki mjengo kama huu, nilitamka. Pauli akacheka, akafungua mlango akatoka, akanipa ishara kwa mkono nitoke. Nilishusha guu langu kwenye ardhi yenye harufu ya utajiri, guu lililo na buti kubwa, kamba nyeusi zilizofunga buti. Nilipotoka alinishika begani akasema, Roman, inaonekana una hamu na mafanikio, alitamka, anatazama mandhari yaliyolivaa lile eneo. Nilitikisa kichwa kuonyesha nina uchungu sana na maendeleo, kisha nikatamka, ya bro, malengo yangu ni kumiliki mijengo kama hii mitatu, migari kama hii ikipungua mitano, lakini itapendeza mno nikiwa nayo saba. Pauli alitikisa kichwa akinipigapiga begani akatamka, huo ndo wanaume sasa. Yaani kwa malengo hayo sisi na wewe tumeendana, na kuahidi unayoyapanga kutimiza yatatimia. Kifupi uaminifu. Alipomaliza kutamka nikamtazama, nikauliza, kwa hiyo mpaka nakuja huku bado mna hofu na mimi marafiki? Alicheka sana, alicheka Pauli, akazidi kucheka. Akiwa anacheka aliwasili mdada wa makamo, binti mrembo, mrembo, alikuwa mrembo sana. Alikuwa na kaumbile fulani cha kuvutia. Alikuwa akavaa mavazi yaliyomdhihirisha ni mhudumu wa hapo, yaani mfanyakazi wa ndani. Alisimama mbele yetu akatoa tabasamu nene, kisha akatamka, Naitwa Ines, mimi ni mhudumu wa hapa. Nachukua nafasi hii kukukaribisha. Nitapenda kusikia jina lako, alimaliza. Alinitazama kwa macho ya hamu, macho yenye kuhitaji kusikia neno toka kwangu. Nilimtazama kwa muda, alikuwa ni binti mrembo. Ni kama alikuwa ananiingia akilini hivi, anaushawishi moyo wangu. Japo ndo ilikuwa siku ya kwanza kumtia machoni, nikajibu. Naitwa Roman Swai, nimetokea Moshi. Na kabla sijaendelea, aliwahi kutamka kwa furaha. Kule kule mitaa ya kwetu, nikajibu. Basi ni vyema kutambua hilo mrembo. Neno mrembo lilifanya Highness anitazame kwa muda, ni kama alijizuia kucheka. Nilipomtazama Pauli, naye alikuwa akinitazama. Pauli aliangua kicheko, Highness akacheka mno. Nikabaki nimetulia na tathmini kwenye kauli yangu. Kuna neno lolote la kufanya wacheke? Hapakuwa na neno la kufanya wacheke. Kungekuwa na la kuchekesha, hata mimi bila shaka ningekuwa nimecheka. Bila shaka kuna kitu kilinifanya wacheke. Kama sio mavazi yangu, basi tu. Pauli alimtazama Highness akatamka. Imetosha sasa, usicheke sana. Highness aliweka umakini kunitazama, akatamka. Karibu Roman, ni furaha kuwa na wewe hapa. Nikajibu, ni furaha pia kwangu kuwa na nyie hapa. Highness, mpeleke mgeni anapostahiki. Pauli alitamka akiwa anaondoka kuelekea kwenye mti wa kivuli. Mti ule chini kulikuwa na meza na viti. Highness alishusha pumzi. Akatabasamu, akatamka. Sasa tunaweza kwenda napokwenda. Alipotamka, alinipa ishara nimfuate. Tuliingia ndani ya jumba la kifahari, jumba lenye kila hadhi ya kuleta faraja moyoni kila litazamwapo. Alitembea chap chap akasimama kwenye mlango uliokuwa na chumba cha mwisho kwenye mpangilio wa nyumba. Romani, hiki ndio chumba chako kuanzia sasa, alitamka, ananitazama kwa tabasamu mwanana. Nilitikisa kichwa, ishara nimekielewa chumba, nimekubali chumba. Nafurahi kuonyeshwa kile chumba kuwa sehemu yangu ya kulala. Asante sana mama, nilitamka. Akatamka, vema, na hii ni funguo ya hiki chumba, unaweza fungua ukaingia. Alitamka ananipatia funguo. Nilipopokea funguo, aliwahi kunipa ishara nifungue mlango. Nilifungua mlango. Oh, kilikuwa ni chumba cha adabu, chumba kizuri mno. Highness aliniambia, hicho chumba kina kila kitu, twende nikakuonyeshe. Tuliingia ndani ya chumba, akatamka huku akionyesha vilivyohitajika kuonyeshwa. Hili bafu na choo, hii dressing table, hili kabati, hiki kimeza ni cha kuwekea chakula kama utahitaji kulia ndani. Video na remote, kila kitu kwenye chumba hiki kipo kwa ajili yako. Enjoy yourself, furahia maisha yako. Alipomaliza kueleza vitu vile vya kule ndani, nilifurahi sana, nikazidi kutabasamu. Akatamka, Romani, nahisi una njaa, wacha nikakuandalie chochote. Alipotamka hakusubiri kusikia neno kwangu. Alipiga hatua akatoka nje, akafungua mlango, nikabaki peke yangu. Nilishusha pumzi nikatamka, haya ndio maisha sasa, sio kama niliokuwa naishi. Nilijisemea Romani nikiwa naketi kitandani. Ilikuwa bonge la kitanda. Niliketi nikatulia. Haukupita muda alirejea mhudumu. Alikuwa binti mwingine, hakuwa Highness aliyedai ananifuatia chochote. Baada ya kufungua mlango na kujitambulisha, anaitwa Halima. Aliweka chakula mezani, akaniambia, karibu chakula, furahia chakula kizuri. Niliitikia, asante sana Halima kwa chakula kizuri, ingali bado sijala. Alicheka Halima akiwa anafungua mlango, aliondoka. Nilikula chakula, nikaoga, nikapata muda wa kupumzika. Ilikuwa majira ya saa 3 usiku. Mlango wa chumba changu uligongwa. Nilipofungua, nilikutana na sura ya msichana mwingine. Alikuwa akabeba chakula. Nikajiuliza moyoni, ah, hii nyumba ina wafanyakazi wangapi? Huyu mwingine tena. Wakati namtazama, aliwahi kutamka, hai, naitwa Sophie, ni mmoja wa wafanyakazi kwenye hii nyumba. Nimeleta chakula. Naweza pita ndani? Nikatamka, bila shaka unaweza. Alipita akaweka chakula mezani. Alipotaka kunipita atoke nje, nilimshika mkono nikamuuliza, Sophie, jina lako ni Sophie tu au unaweza jua na jina la ubini? Alitabasamu akaniambia, unaweza jua, naitwa Sophie Senyangwa. Nilifurahi kusikia hivyo, akatamka. Nilifurahi kusikia hivyo, nikatamka, iya, ni jina zuri. Hongera kuwa na jina zuri, akajibu.
Ni kawaida, hata na wewe pia una jina zuri. He jamani, ilikuwa maajabu na ushamba wangu kusifiwa nina jina zuri, nikajisemea mtoto kanifurahisha huyu. Aliwahi kuondoka. Alipotoka akafunga mlango. Nilikuwa nimeletewa chakula cha usiku. Niliketi nikakitazama chakula na kitathmini nianzie wapi kula. He bwana, hapa baada ya wiki moja naanza kuitwa papaswa, sio kwa chakula kizuri namna hii. Nilipiga chakula chote kikaisha, nikafungua TV kuifanya siku yangu iishe vizuri kwa kutazama michezo ya TV. Bas, niliishi pale mpaka siku 3 zikatimia. Maisha ya pale yalikuwa mazuri mno, maisha ya kuhudumiwa kama bosi. Baada ya siku 3 kupita, siku ya 4 ilikuwa majira ya jioni. Alikuja nilitambulishwa ni bosi, na hapo nikazidi kushangaa kwa nini waseme bosi ili hali nao ni mabosi pale. Bosi yule alikuwa kaongozana na mke wake. Baada ya kufika tu, haukupita muda, kilifunguliwa chumba cha vikao. Nikaingia. Mbele yangu alikuwa bosi na mke wake. Mbali na bosi, pembeni yangu kulikuwa na baadhi ya rafiki zangu wamekaa. Hawakuwa wote, na ilionyesha kikao si cha wote wanaoishi pale, ni cha wachache tu ikiwemo mimi. Bosi alitamka, naitwa Bosi Mpangala. Alipotamka alimtazama mke wake akasema, bila shaka atajitambulisha mwenyewe, au acha tuokoe muda. Pembeni yangu huyu ni mke wangu, anaitwa Flora. Baada ya kutamka, mke wa bosi alitoa tabasamu hafifu, akaweka umakini. Bosi akatamka, kijana, taarifa zako ninazo na mke wangu pia anazo, kwa hiyo hauna haja ya kujitambulisha, tunafahamu wewe ni Roman. Nilitabasamu baada ya kusikia vile, nikatamka, sawa kabisa bosi, naitwa Roman kama ulivyoniita, nafurahi kusikia na taarifa zangu. Bosi alitamka, Bwana Roman, sitakuwa na mengi sana, ila ninachokuomba ni kufuata sheria zetu na taratibu zetu kama ifuatavyo. Sisi hapa. Kabla hajaendelea, mlango ulifunguliwa, akaingia bwana wa makamo. Alikuwa akashika mkongojo, alikuwa akajua na tabasamu. Alifika kwenye kiti akaketi. Bosi akatamka, Roman, nikutambulishe kwa mgeni aliyekuja. Kabla sijatamka neno, aliwahi kutamka, huyu ni kaka yangu, anaitwa Mwaraba. Ukimwona huyu ni sawa na umeniona mimi. Tunashirikiana pamoja kwenye kazi. Alipotamka nilimtazama mtambulishwa, nikatabasamu. Ni furaha kukujua boss, nilitamka. Akawahi kutamka, kijana, naitwa Boss Mwaraba kama mdogo wangu alivyonitambulisha. Kuwa makini na kazi zetu. Alipotamka alimtazama mdogo wake. Bosi Mpangala akatamka, Roman, sisi tunajihusisha na kazi ya ujangili. Tunawinda wanyama pori bila vibali vya serikali na tunajihusisha na uporaji wa kwenye maduka makubwa. Hizo ndio kazi zetu na tunaishi vizuri kupitia hizo kazi. Kwa hiyo naamini kwa kuwa nawe ni mwanaume utaweza kwa ufasaha zaidi. Nilitulia kimya na itathmini kazi niliyoambiwa. Sikutegemea kabisa mimi. Ilikuwa tofauti na kazi ya kilimo iliyofanya niende Morogoro. Baada ya kuona ukimya mrefu, bosi alitamka, Roman, hizi kazi wanawake wanaweza vizuri sana. Sembuse wewe mwanaume, hebu mwiteni Hana Sylvester, alitamka bosi. Lango likafunguliwa. Akaingia mdada Kauzu. Alikuwa kavaa suruali chini, buti la adabu. Kwa vijana wa sasa wanasema buti la jeje. Alisimama kwa nyodo sana. Alikuwa kavaa t-shirt nyeusi. Bosi Mpangala akatamka, Ana, hebu mweleze huyu kijana, naona ana hofu. Wakati hizi kazi hata kuna wanawake ni kama maji. Ana aliposikia ile kauli alinitazama, akatamka, hoya bro, sio nini wala nini yani, hapa ni kazi tu bro. Tunashika bunduki, tunamwaga risasi, tunaondoka mambo bingo, yani kiubishi ubishi fulani mwanangu. Halafu life linakwenda kishua kabisa. Halafu najua nini bro, life linakwenda kishua, lakini sio wa kishua yani ni haso bro. Haso, haso mwanangu. Kwa hiyo mwanangu alitamka, analeta mkono kwangu ishara nimpe 5. Nikampa 5, akamaliza kutamka, kaza bro. Alipotamka alitulia. Akabaki ananitazama kama anasikiliza nitajibu nini. Bosi Mpangala akatamka, Ana, nimekuelewa, unaweza kwenda. Hana alipiga hatua kuanza kuondoka. Akasimama akaniambia, bro, hasta la vista bro, tutaonana tena. Sana tu bro. Nilibaki kumtazama tu. Kwa kweli ilikuwa kama maigizo natazama. Akili yangu iliwaza kilimo tu na si kazi walizokuwa wakiniambia. Sasa huu mtihani mpaka wanawake wamevurugwa namna hii, nilijiuliza moyoni namtazama bosi Mpangala. Nilipomtazama aliniambia, umeona Kama wanawake wanaweza, kwa nini mwanaume ushindwe? Je, unadhani Roman ataweza fanya hii kazi na kipi kitamkuta katika kazi hii? Tuonane katika sehemu ya pili ya mkasa huu kwa kuhitimisha. Asante kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho.